Chaneli yangu hii ya B12 Active TV. Usisahau KUSUBSCRIBE, lakini pia usisahau kugonga alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kupata taarifa zetu. Leo tutaangalia sababu za mimba za utotoni kwa watoto wa kike. Sababu ya kwanza ambayo inaweza kuwa inasababisha watoto wa kike kupata mimba za utotoni ni pamoja na mtoto wa kike anakosa ule urafiki wa kweli. Kama mzazi au mlezi, hakikisha mtoto wako wa kike unamfanya kuwa rafiki yako zaidi kuliko marafiki wengine zaidi. Unapompenda, ukampa upendo, ukampa ushirikiano katika mambo yake, ukamsikiliza kwa makini, mtoto wa kike anaweza kukua katika maadili mema zaidi na akajikuta ameepukana na vishawishi vinavyoweza kumsababishia kupata ujauzito wa mapema. Lakini pia jambo la pili, mpe mahitaji yake yote ya msingi, hususan mambo kama ya nguo, chakula, malazi, kama anahitaji mafuta na kadhalika. Kila atakachokuuliza kama kiko ndani ya uwezo wako, hakikisha umekipata kwa wakati, na la hasha kiko katika uwezo wako, hakikisha unampa elimu namna gani aweza kuishi kwa maisha hayo hayo ambayo wewe unayo. Wasichana na watoto wa kike huwa ni watu wanaoelewa haraka kuliko ikiwezekana, nafikiri kuliko hata wanaume. Mara nyingi wanaume wanatumia jaziba, lakini msichana anaweza kafanya amekasirika, lakini akaenda kuugulia maumivu ya hali ya kiuchumi anayoiona nyumbani, lakini anasichukue hatua nyingine mbaya zaidi kuliko mtoto wa kiume. Lakini jambo la tatu ni pamoja, timiza ahadi kwa wakati pale unapokuwa umetoa ahadi. Usitoe ahadi hewa mara nyingi, ahadi za uongo, hiyo itamkatisha tamaa na anaweza kafanya maamuzi ambayo sio sahihi wakati mwingine, na ikamletea kufanya maamuzi ambayo anaweza kumpelekea kujikuta amejihusisha na masuala ya mahusiano, mapenzi kwa katika umri mdogo, na kuweza kujikuta ameweza kupata ujauzito. Lakini jambo la nne, mtafutie vitu anavyovipenda. Mara nyingi mtoto wa kike kuna vitu anaweza kuwa anavipenda, na nimesema hapa tunaangalia pia tunaangalia uhusiano wa kiuchumi kwenye familia husika. Kuna vitu ambavyo unaweza kuwa unavipenda, na mara nyingi inawezekana vitu unavyovipenda ni vile ambavyo viko ndani ya uwezo wako. Na kwa kuwa mtoto wa kike ameanza kujitambua, maana anapobarehe ameanza kujitambua kwa kiwango fulani, ni dhahiri shahiri kwamba hata mazingira ya nyumbani ya kiuchumi anaelewa vizuri. Kwa kuna vitu ambavyo anavipenda, naamini kwamba anapokuomba kitu kama hicho, na yeye ameshapima kwamba hicho kitu kinaweza kupatikana katika uwezo wako. Kwa hiyo mtimizie kama anavyohitaji ili asije kuanza kufikiria ushawishi. Kwa hiyo ni jambo ukilifanya jambo hilo, na nafikiri utakuwa umemsaidia kwa kiwango kikubwa sana. Lakini jambo la tano, mfundishe madhara ya tamaa mbaya ambazo zinaweza kumletea madhara ya kupata ujauzito angali bado mdogo, hajafikia, hajatimiza malengo yake. Kama mzazi au mlezi, usimwache mtoto wa kike akatembea peke yake pasipokuwa na ushauri nyuma, hasa kwa mashangazi, dada, mama na wengine ambao wana mapenzi mema wanaomzunguka. Mwalimu wa kike, hakikisha unawajali sana wasichana ili tuweze kulinda jamii yenye maadili, jamii inayojiheshimu, jamii ambayo itaweza kuleta tija katika maisha ya kila wakati. Hamna mzazi au mlezi ambaye angependa kuona mtoto wake anaharibikiwa mapema. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana kama mtaweza kuchukua hatua katika namna hiyo. Lakini jambo la sita, hakikisha uhuru wake unabaki mikononi mwako wewe kama mzazi au mlezi. Kwa angali kwamba tayari bado ni mtoto, usimpe uhuru wa kupindukia, kwamba pamoja na kwamba tunasisitiza kwamba watoto wapewe uhuru na wa kuweza kufanya maamuzi yao. Kama mzazi au mlezi, hakikisha usimpe uhuru uliopitiliza kiasi kwamba hata anapotoka hujua anaenda wapi na hata kurudi nyumbani anachelewa. Hiyo yote inaweza kumsababishia yeye kuweza kupata madhara ya ndoa, mimba za utotoni. Lakini pia jambo la saba, mfanye awe ni mtu wa sala, mtu wa maombi mara kwa mara. Hakikishe anamtegemea Mungu, anamwomba Mungu mara kwa mara, ikiwezekana kwa uchungu. Mwanamke au msichana anapozama katika hali hiyo ya maombi na kadhalika, mambo ya sala, mara nyingi nasema maombi yake yanapokelewa kiurahisi zaidi. Sijajua kama inawezekana kuliko mwanaume, lakini naamini mwanamke anapoenda mbele za Mungu akalia akaomba kwa kina zaidi, ni rahisi sana maombi yake kupokelewa. Na hii ijengeke ndani ya watoto wetu wa kike kwamba angalau hata zamani zile sema, wako wapi wanawake wanaojua kuomboleza? Wapo wapi wanawake wanaojua kumwomba Mungu, Mungu akajibu? Kwa hiyo inaonekana Kuna connection kubwa zaidi wanawake wanapokuwa wanaomba kitu kwa Mungu na kinatekelezeka kiurahisi zaidi na kwa haraka zaidi. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwaweka katika mambo ya sala waweze kufanya mambo yao katika namna hiyo. Lakini jambo la nane, ukikosa vitu wanavyotaka wewe kama mzazi au mlezi, hakikisha unampa elimu juu ya uhalisia wa maisha yako ya nyumbani. Na pamoja kama mwanamke au msichana, mara nyingi huwa ni waelewa haraka, wataelewa hali ya mazingira nyumbani. Au usiforce kwamba lazima nipate kitu fulani mpaka ikafikia hatua ukaanza kukopa madeni yakawa ni mengi zaidi kwa ajili ya kumsaidia, ukajikuta badala ya kumsaidia sasa unalemewa na mizigo na matatizo na kuhurumia. Mwisho wa siku katika kusolve matatizo, basi anajikuta anaingia kule kule ambapo wewe hutapenda aweze kuingia. Kwa maana nyingine, hakikisha ukikosa vitu anavyovitaka wewe umpe uhalisia wa hali ya nyumbani ilivyo. Yeye kama msichana, kama mtoto anaelewa kwamba mazingira yetu yako namna hii, kwa hiyo nitaishi namna hii kama yalivyo, na mwisho wa siku nitafanikiwa. Kwa ukimjengea imani hiyo, mtoto wako atakuwa ni mtu ambaye atafanikiwa zaidi hata huko mbeleni, na ataweza kuepukana na vishawishi vyote ambavyo anaweza kukutana navyo katika maisha ya kila siku. I salute to you. Lakini hakikisha kitu cha kwanza, msichana mpo, kama baba au hasa kama baba, kama kaka, kama mlezi, muoneshe upendo wa agape. Yaani kiasi kwamba hata kama mtu atakuja kumdanganya kumuonesha upendo, akute hamna kitu kipya katika mazingira hayo. Maana yake ni kwamba utakapokuwa umemuonesha upendo, yani kila kitu umekifunga, hata kama mtu akija, kama ni swala kumkumbatia, mkumbatie. Cha msingi angalia level ya umri, na umchukulie tu kwamba ni mwanao. Usianze kuwaza vitu ambavyo havina msingi, havina kichwa wala miguu. Hakikisha unamchukulia kama mtoto wako, na hata kama wewe ni mlezi, mchukulie kama mwanao. Yani mpe upendo ule ambao unastahili kwa mtoto. Baada ya hapo, angalau hata kama mtu atamuingizia vitu ambavyo sio, havina maana, visivyo na tija, ili aweze kuona hamna jipya, hamna lolote, ni mambo ya kawaida, na hapo ataishi kwa amani, atasoma vizuri, atafaulu vizuri na atatimiza malengo yake vizuri. Nikushukuru sana kwa kwenda kufuatilia channel yangu hii ya B12 Active TV. Usisahau KUSUBSCRIBE pamoja na kugonga alama ya kengele, na kushukuru sana. Asante.